Matayarisho ya mazishi ya Tom Okwach, mchimba mgodi ambaye maiti yake iliondolewa chini ya vifusi vya mgodi ulioporomoka Abimbo, kaunti ya Siaya, yameanza. Shughuli ya upasuaji wa maiti ilikosa kufanyika hapo jana kutokana na ukosefu wa pesa, kama Mulindi Keri anavyoripoti.
Nyumbani kwa Tom Okwach, jamaa yake wanazidi kuomboleza na kutafakari jinsi ya kumpa mwenda zake mapumziko ya hadhi. Mamake Joyce Ochola akieleza furaha na utulivu wa moyo wake ambao umepata tangu mwili wa Okwach kupatikana.
Kutokea tarehe 2 mwezi wa 12, leo tu ndio nimesikia kama moyo yangu imefungua, kwa maana leo nimepata mtoto yangu.
Nimeshukuru tu Mungu kwa hiyo yote amenitendea.
Mapema Jumatatu, familia ya Tom Okwach ilifika katika afisi ya naibu kamishna wa kaunti ndogo ya Bondo kupata idhini ya kufanyia mabaki ya mwenda zake upasuaji, ila gharama yake iliwalazimu kusahau wazo hilo.
Wameenda hospitali ili kuweza kushughulika na mambo ya postmortem. Kwa hivyo tunatarajia kwamba hii shughuli zitaenda mpaka zitamatike vile ilivyopangwa.
Siku ya leo ilikuwa faa tufanye postmortem ya Tom Okwach ya mwili yake, lakini hatungeweza kufanya hiyo postmortem kulingana na ile mahitaji yenye walikuwa nataka. Walikuwa nataka 10,000. Kulingana na vile tuko sahi kwa hii familia, hatungeweza kuafford hiyo pesa.
Kinachosubiriwa sasa ni kuona iwapo serikali ya kaunti itawajibika na kutoa fedha zilizotengwa kwa ajili ya shughuli nzima ya uokoaji ya Abimbo. Fedha hizo ni shilingi milioni 6.
Sasa naomba serikali ya kaunti at least watusaidie hii. Sasa naona imebaki tu mambo ya kutoa mchari kuja kupeleka nyumbani.
Baada ya miezi 7 ya kusubiri kwa maiti ya Tom Okwach, familia yake sasa inapanga mazishi na wanategemea kwamba serikali ya kaunti itaingilia kati na kuwapiga jeki. Mulindi Keri, runinga ya Citizen, kaunti ya Siaya.